Chanzo cha kwanza matatizo yangu. Mwaka 2000 nikiwa shuleni. Mimi nikiwa shuleni mwaka 2001 nikiwa form 1 pale Mbeya Kiwila sekondari. Nilikuwa ni mcheshi sana darasani, yani nilikuwa ni mcheshi sana. Sasa alafu nilikuwa napendelea kukaa viti vya nyuma. Sasa wakati mwalimu anaandika topic pale ubaoni, nikaona kila anavyoandika naona sisimizi ndo ameongozana kwenye ubao. Mimi nikamwambia, nikanyanyuka nikasimama, mwalimu, mbona naona sisimizi ubaoni? Darasa zima likacheka, sema wewe, yani wewe hata nje hata darasani na mwalimu yupo unatania. Tukasema hapana, niko serious. Kipindi hiko mimi natoka nyuma naenda kufuta wale sisimizi ubaoni. Nafika pale kwenye ubao nafuta. Kufuta nafuta maandishi. Ni mimi kwa sauti ya mwisho nilisikia, wewe mbona unafuta maandishi? Sikujua kilichoendelea. Nilikuja kujitambua nimefungwa kamba mikono na miguu na watu wenye nguvu wamenizunguka mwili mzima. Basi nikajiuliza, nimeiba? Na mbona sijawahi kuiba? Hivi kumetokea nini? Nikiangalia wazazi pale mbele wanalia, ndugu analia. Kuna nini? Baadaye upata fahamu, wakanifungua, wakanieleza chanzo na tatizo la kufungwa kamba. Ndio mwanzo wa kubanwa majini mimi. Majini yakijia kwamba sisi tulimfikisha salama dada, yani mwanenu ambaye ndio dada yangu sasa. Tulimfikisha salama. Ila sasa tumemuomba malipo yule aliyetutumikisha na aliyetuagiza kumchukua. Amekosa, ametuambia rudi katika ile familia. Chukua chochote kile ambacho mtaona kinawafaa, mjilipe wenyewe. Ndio tumemwona huyu kwa sababu ana nyota nzuri, tunataka na sheria yetu sisi hatutaki kumuua. Kwa sababu tukisema tumchukue watoto wataishi. Cha msingi huyu nataka abadilishe hawe Muislamu, atutumikie kwa sababu tunataka atufanyie kazi sisi. Ndio chanzo mimi cha kwanza matatizo. Baada ya hatua hiyo mimi kunieleza nikasema mimi Uislamu hamna. Kipindi hiko nilikuwa niko dini ya Romani, nilikuwa ni mwanakwaya pia. Baadaye kuniambia nikasema haiwezekani. Nilipata shida sana. Niliteswa kuliko hata dada. Umeona? Nimepigwa, yani mimi nilikuwa ninapigwa makofi na mtu ambaye simuoni. Napigwa fimbo, na hapa Mungu aliniumba tu ni mwili tu. Yaani alikuwa ameniumba. Sikuwa na mwili huu. Nilikuwa napigwa fimbo ambazo mimi mtu simuoni. Ningekuwa walau namuona ningekuwa na punch. Lakini siwezi kupunch kwa sababu simuoni. Iwe matokoni, iwe mgongoni, iwe tumboni, fimbo za kila aina. Umeona? Na fimbo zake sio kwamba ni fimbo moja unavyosikia. Yaani unakuta ni fimbo kama una ambao umesoma vitabu vya Kamsa 20 vyo kwa inapigwa fimbo zake zilizokuwa zile. Yaani ikipigwa moja unapata alama. Umeona? Ndio ilikuwa mimi sasa. Baadaye hiyo hali ninapigwa mpaka barabarani. Kama watu ambao wanijui wananizoa, nimelazwa hospitali nyingi sana kwa watu ambao wanijui. Wananikuta barabarani nimetupwa, wananibeba wanapeleka hospitali kwa watu wa Samaria tu. Lakini kila wakipima hospitali mtu ana malaria na ugonjwa wote. Hapo nishatundikwa drip. Nikipata fahamu nawaambia samahani, mimi hamjui tatizo langu. Halafu muda huo huo nachoma lipo naondoka. Basi baadaye majini akawa ananiambia katika sauti, wewe utulie. Fanya kazi yetu sisi, utafanikisha. Utafanya mambo makubwa ambayo hujawahi kukutana na utainua ndugu zako na utakuwa tajiri mkubwa. Nilichokuwa nawaambia ambacho nataka niwasihi ni kwamba Ibilisi afanye kazi kwako kwa kukutaka wewe, labda utamani wa moyo wako ndo anachokifanya. Anatamani vipi? Mpaka utamke neno ndio, yani umekubali kutoka ndani ya nafsi yako. Lakini mimi kuteswa kote miaka yote mpaka kufika leo, nilichokuwa nilikuwa nakataa, natamka kwamba siwezi kuwatumikia, nataka nimtumikie Mungu aliyeniumba tu, hata mniteseje. Ndio likuwa teso langu mimi na yenyewe. Kwa sababu katika maisha yote niliyokaa sikuwahi kusaini katika kitabu. Kuna kitabu kizuri tu cha kusaini majina, lakini mimi namshukuru Mungu sikuweza kuandika kwenye kile kitabu. Pamoja na kazi ambazo nilizifanya. Walikuwa na, yani nasema labda ni Mungu alifanya makusudi tu, kwa sababu watu wanaofanya kazi zile ni watu waliosainishwa kuzimu kabisa, kwa kuonyeshwa siri zote na kufanya kazi zote duniani, alafu akarudi kuzimu akaendelea kuishi.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani labda?
Mimi nilikuwa nimepewa sekta ya kazi kubwa tatu. Moja, kusababisha ajali. Pili, nilikuwa kiongozi wa maagenti ambao wanaingia makanisani kuwapofusha watu.
Ni kazi ya kwanza ilikuwa ipi? Kuua watu.
Ya kwanza ilikuwa ni yani kuua watu, ndio kwa kazi ya kwanza.
Okay.
Ya pili, kupofusha, yani nilikuwa mwenyekiti Wa maagent ya kuagiza kwamba wewe nenda kanisa fulani, wewe nenda kanisa fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa kiongozi mkuu wa kukagua makanisa kwamba hapa kuna nguvu, nendeni. Hapa kuna nguvu ya hivi, nyie nendeni. Kwa hiyo kuna maagent tofauti tofauti ambao wanaingia kwenye makanisa. Sio kwa kanisa wanaingia maagent tu. Kuna kanisa lenye nguvu, maagent wamepangwa special kwamba wewe hili lina nguvu, nenda wewe. Hili lina nguvu, nenda wewe. Au huyu ni mwombaji mzuri, nenda wewe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa. Pili, nilikuwa nina allergy, labda niseme allergy na mchawi, kwa sababu mpaka kijijini mimi nilikuwa nakaa, walitokea kunipenda kijijini. Wakaamua mpaka baba mmoja akatoa nyumba akasema, mimi Heria nakupa nyumba tu ukae ufanye mambo yako kwa sababu umetusaidia. Mimi hata ni kama niko hapa, ule mji wa pale si unaitwa sijui unaitwa Kayanga ule, niko hapa nimelala, mchawi amepita kwako au anajaribu kuja kwako, mimi hapa nilipo nitanyanyuka, atanikuta naye asubuhi nimemshika. Haijalishi alikuwa amevaa vipi, yuko uchi. Nimedhalilisha watu wengi sana wachawi na nimehamisha watu wengi sana wachawi, sababu kanuni ya nyumbani akikamatwa mchawi tu ni kuchomewa kila kitu na nyumba yake na vitu vyake na kuondoka. Kwa hiyo nikawa ni msaada mkubwa kijijini walivyokuwa wananiweka, lakini mimi hiyo hali nilikuwa naichukia.
Hebu tueleze sekta ya kuua ilikuwaje?
Sekta ambayo nilikuwa naifanya ya upande wa chawi, mimi nikaliambia, sio kwamba niliingia mimi kama mimi. Waliniambia kipindi hicho naitwa Rashidi. Rashidi bwana, sisi tunataka utufanyie kazi. Ila kabla ya kazi tunataka tukupeleke kwetu kwanza uone mazingira ya kule yalivyo. Sawa? Sema mimi siwezi kwenda, nitaendaje? Mimi siwezi. Akasema utaenda tu. Siku ya kwanza kwenda kule kuzimu nilikuwa nimelala. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa na gari yake. Mimi kusema kufundi kazi yangu mimi duniani nilikuwa nafanya kazi wa ufundi, mechanics wa magari. Na ni dereva mzuri tu. Sasa yule baba alikuwa anamuendesha, alikuwa haoni vizuri. Sasa siku hiyo nilijaza mafuta kwake kwenye gari. Sema nenda ulale na hiyo gari. Asubuhi utanipitia twende wapi? Morogoro. Sema sawa mzee. Nikaenda kachukua gari, nikaijaza mafuta, nikalala naye nyumbani. Sasa asubuhi natakiwa tuamke saa 10. Mimi ile saa 9 nimeamka kwa sababu nilikuwa napenda sana mambo ya mazoezi. Nikaamua kwanza kufanya mazoezi ndani, kubeba vyuma, ndio ilikuwa yani kama sehemu yangu ya maisha. Nimemaliza kuoga, nimekaa kwenye kiti pale ndani. Lakini hayo maisha tayari sasa naishi mimi sasa, nishatoka nyumbani hapo. Basi nimekaa kwenye kiti. Siku hiyo nakumbuka alikuwa amenitembelea mdogo wangu. Nimekaa kwenye kiti, mdogo wangu akasema mbona unakaa wakati ndio muda umefika wa kuondoka? Kadi anavyoongea na mimi nahisi usingizi mzito sana ambayo sijakutana nao. Nikadondoka kwenye kiti, niliona nimelala kwenye sakafu. Nilipolala kwenye sakafu dakika mbili nyingi mimi nilinyanyuka. Ndio maana nataka niwafundishe kwamba mtu unasikia kwamba kachukuliwa msukule au imezikwa gogo, yapo. Ni kweli. Kwa sababu mimi nilinyanyuka alafu nikajiona nimebaki pale kwa kumfumba mwanadamu kwamba aone nimelala pale, kumbe kilichobaki ni gogo pale. Mimi mwenyewe nimeondoka. Mimi mdogo wangu nilimwacha ananiangalia nilivyolala, yeye akatoka akaenda chumbani, mimi akaniacha sebeni. Kumbe mimi hajaniacha mimi, mimi nimeondoka. Ndio chanzo cha kuanza kazi za kuzimu, nikaenda kule. Nilitembezwa sehemu nyingi nyingi, yani niseme labda kuzimu ni dunia nyingine. Kuzimu kuna mambo mengi mengi ambayo nikianza kuelezea itafika saa 2 usiku. Nitaenda kwa haraka haraka tu. Walinipeleka sehemu muhimu sana. Ya kwanza walinipeleka kwenye ukumbi ambako mimi nitatakiwa nikisha saini kukubali kufanya kazi nao, nitatakiwa kufunga ndoa, kwa sababu cha kwanza walichokifanya kwangu siwezi kuwaficha. Mimi kuna wazazi wangu hapa mlipo, kuna wazazi wangu, kuna wadogo zangu, lakini itabidi niwaambie kwamba mimi nilifungiwa na wanawake katika miaka yote kwamba nisije kuoa mwanamke wa kibinadamu. Nitakuja kuoa na wasi. Urizika na shilingi 100 unayoipata anayokubarikia Mungu. Ukipata shilingi 100 ambayo Mungu amekubarikia hiyo, toa 50 mletee. Usitamani hela nyingi. Usiwaone watu wanaoendesha ma VX, ma V8, mahali ya mahama ukawatamani, wana shida. Haleluya. Wana shida sana. Nikapeleka sema njoo tukuonyeshe utajiri ambao unauona duniani. Utajiri sio kwamba magari nayotaja yapo kule, hapana.
Kuna pete za utajiri. Umeona? Hizo pete na zenyewe zina sekta, sio kwamba unapewa pete tu unaivaa. Hapana, kila pete ina miaka yake. Ndio maana unasikia kwamba mtu huyu alikuwa amekuwa tajiri, sasa hivi amenunua gari mbili, jamani amekufa miaka miwili tu. Kumbe yeye aliingia mkataba, alivaa pete ya miaka miwili, mkataba umeisha. Hawana huruma wale. Ni sawa sawa na mtu ambao shawahi kujikopa katika mambo ya benki. Wanaokuja kukuletea hela zile za benki ni watu wazuri tu, mnacheka, wanakupa formula nzuri. Lakini siku ukifeli kurejesha, wanaokuja kudai ni watu wengine na sura mbaya sana. Mnalitambua hilo. Haleluya. Kwa hiyo na kuzimu ndio ilivyo. Wanaopewa mikataba duniani matajiri, na nikasema kwamba nilipoona hali ile na waliomaliza mikataba matajiri wana shida kule. Hawafi. Kuu mnazika gogo tu. Yeye yupo yeye kama yeye mpaka muda wake Mungu aliyomwekea. Haleluya. Mimi niliumia sana baada ya kuona matajiri wanapata shida, wanalia, na kati duniani walikuwa na furahi. Kuna mandege ambayo anajua, ndege ambayo anaitwa tai, ndege makubwa, nani anajua? Ndege amezunguka, madege matatu yanazunguka mtu huyu mmoja, kazi yake usiku na mchana, usiku na mchana, anamdonoa mwili. Ye ni kilio, kulia kulia, na hamna msaada. Anaomba msaada, anambia wewe ulistarehe duniani, huku imeisha. Nikasema je, wangekuwa wanatambua haya kwamba huku kuna kitu fulani, wasingekubali. Nikawauliza, mbona watu wanakuja wanapata wakati kuna mateso ya hivi? Wakasema sisi tuna tofauti. Tamaa ya mwanadamu ndio inayofanya afike huku. Sisi hatumfuati, yeye ndiye anatufuata. Na hatuwezi kumuonyesha kilichoko huku. Tunamuonyesha ya juu tu ili afanikishe, baada ya muda aje huku kupata mateso. Iliniuma sana, iliniuma sana mno. Wakasema usiumie, wewe waache walivyo. Nikatolewa hapo, wakasema ngoja tukupeleke kwa Mungu wetu. Wewe unamng'ang'ania Mungu wako. Mungu gani ambaye umuoni? Sisi Mungu wetu tunamuona, shida zake ni hapa, ushuhuda ni hapa. Mnaweza sikia ambayo nataka niwafundishe kwamba unaona ushuhuda kama ushuhuda. Ushuhuda na kuzimu upo. Shetani anauja vizuri, ushuhuda upo. Lakini sasa ushuhuda wa kule ni live. Hapa unaweza ukatoa ushuhuda lakini wakakubali kulingana na maneno yako, lakini aidha labda unafurahisha kanisa. Umeona? Lakini sasa kule ushuhuda ni wa live. Unaona? Ushuhuda ukoje? Mfano kama mimi nilivyokuwa kiongozi wa maagent kwa wiki. Ndio maana nataka niwaambie kwamba siku ya Ijumaa jamani, watu wa Mungu, ihadharini, jiomba sana, ikiwezekana ifunge, ukivunje uombe. Ni siku mbaya sana. Siku ya Ijumaa kuanzia asubuhi mpaka kukamilisha masaa 12 ni siku mbaya sana. Ni siku kubwa sana kuzimu ya kupeleka marejesho watu walioko duniani. Na ni siku kubwa ya kutoa shukrani kule kuzimu na ushuhuda wote kule kuzimu. Nilijuaje? Waliwaambia kwamba sisi tuna siku yetu maalum ya kuleta sadaka ya watu ambao tumewapa utajiri duniani, kuleta sadaka zao. Unasikia kwamba mtoto anapeleka mtoto aidha mke.
Kwa hiyo sadaka zao sio pesa.
Naam.
Sadaka zao sio pesa.
Sadaka zao sio pesa. Sadaka zao ziko hivi. Kwa mfano maagent wameagizwa dunia kwamba kila mtu anapewa sekta yake. Kwa mfano baba hapa ambao unaweza wote walivyo, nasema wewe kwa wiki kuanzia kesho inabidi ukawahubirie watu watatu, nataka Jumapili niwaone hapa. Kama kweli umepokea na kila nianze kufundisha niko na wewe, nenda kahubiri watu watatu uje nao Jumatatu, Jumapili ijayo, kila mtu aondoke zake. Kwa hiyo na kule ndo ilivyo sheria. Wewe fulani fulani, nenda kanisa lile, nenda kampofuta yule anayeomba. Kwa hiyo kila sekta siwezi kumaliza. Kwa hiyo sasa siku ya ushuhuda wanasimama na Mungu yuko pale. Amezunguka joka 7. Unaona?
Huyo Mungu anafanana.
Majoka ambao siwezi kuhadisia jinsi walivyo. Huyo Mungu wao kama Mungu wao. Mungu siwezi kusema anafana. Mungu ana yule Mungu ana sura nyingi sana. Nilijaribu kuoji ambao walikuwa wameniopeleka kule majini. Wasema sisi Mungu wetu sisi na sisi wenyewe tunaoishi naye hatujawahi kuona sura yake rasmi. Ana sura nyingi sana. Unaweza ukaenda sasa ukakuta anafanana joka wale wale. Ukaenda ukakuta anafanana mtu kama mtu kawaida. Ukaenda ukakuta yani aonekani ni yani ni ukaangalia mara moja tu, kama ushawahi kuona watu wa holding wanaochomelea wale, huwezi kuangalia mara mbili.
Kwa hiyo ndio unakuta mwingine anafanana vipi. Kwa hiyo mtu anatoa ushuhuda ameangalia chini. Unaona? Sasa siku ambayo ameamua kwamba leo aonekane, anakuwa katika muundo wa joka kawaida tu, linacheza tu. Na anaongea vizuri tu. Sasa siku ya shuhuda nilibahatika kufika, ingawa kipindi hiko nilikuwa sijawa mfanyakazi sasa. Nimepelekwa kushuhudia tu, kuona. Nikaona watu wanaotoa ushuhuda wanahangaika tu, huyu mwenye madumu, huyu mwenye nafsi za watu. Unaweza kwamba mtu kamuangusha, kaanguka mtoa kanisani, yeye duniani anatembea anamuona. Lakini kumbe nafsi yeye yupo kule, anaenda kushuhudishwa, anaonyeshwa kwamba Mungu wangu nakushukuru. Shuhuda huko hivi, Mungu wangu nakushukuru kwa yale yote uliyoniagiza katika wiki. Nimeweza kulingana, kila mtu anashuhudia jinsi alivyoagizwa kazi yake. Kama wewe uliambiwa wewe wiki ijayo Ijumaa leta vidumu 6 vya damu vionekane pale, ndio kila mtu anatoa ushuhuda wake. Ushuhuda unaanza hivi: nakushukuru Mungu wangu kwa siku ulizonipa kufanya kazi yako Mungu. Nimeweza kusababisha ajali 3, nimeweza kupata madumu 6 ulioniagiza ya damu. Haya hapa. Anapigiwa makofi, lakini makofi hayapigwi kwa hivi. Makofi yanapigwa kinyume nyume hivi. Anatolewa, anawekwa pembeni na madumu yake. Huyo kamaliza. Mwingine aliyeagizwa kanisani, nakushukuru Mungu wangu, nimeweza kuwaangusha waombaji waliokuwa wanaharibu kazi yetu hapa wawili, ambao nimeweza kuwapata ni hawa. Asemi nafsi, amesema nimewapata, nimehawa hapa, wako pale, wanadamu kabisa, lakini duniani amebaki yupo tu. Ni yupi? Leo kaja kanisani, Jumapili, Alhamisi aji, Jumapili aji. Kila ukimpitia anakuambia, leo najisikia vibaya, nitaenda Jumapili ijayo bwana, kwanza leo kuna wageni. Nenda bwana, nitaomba tu hapa hapa. Huyo sio yeye, tayari ishashindwa, tayari nafsi yake iko kule. Ukikuta mweu, baba mweu kaweuka, yani unavyoleta kama watu. Unajuza hapa, nilimshuhudia mama mmoja hapa, nipo kwa bibi pale, ambao hajaniona, niko kwa bibi pale ndo nikofikia. Nikamshuhudia, akamwambia mama, huyu mtu usimpeleke nyumbani, na wala usiumize wala usimpige, huyu hayupo. Ili uweze kumponya yeye hawezi kujiponya, huyu nafsi yake ipo kuzimu. Cha msingi wewe simama, wewe utaje majina yake makuu matatu, utoe nafsi yake irudishe, ndo kunyang'anywa kwa ibilisi. Anapotaja majina matatu kwa kutumia nguvu ya Mungu, nafsi yake inanyang'anywa pale alipokuwa amewekwa, anarudishwa duniani. Lakini uwe na ufahamu na uwe umesimama, kwa sababu ibilisi ana nguvu nyingi sana, mateka yake ni makubwa sana. Akishashika nafsi ya mtu kuja kuitoa ni kazi kubwa sana, mpaka ufanye kazi. Basi nikaona ushuhuda wa vile. Mmoja akatoa ushuhuda akasema, nakushukuru Mungu wangu, nimeweza kumwangusha mtumishi wa Mungu ambaye anasimama zamani, ambaye anawafanya watu watubomolee vitu vyetu, waharibu, watunguze, nimeweza kumwangusha. Akauliza swali, umemwangusha vipi? Anasema, akatoa ushuhuda kwamba jinsi alivyomwangusha. Kwa sababu mchungaji kama mchungaji anavyoangushwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo yule anavyotoa kwamba nimemwangusha mchungaji, anautolea maelezo, umemwangusha vipi, ili na wale maagent wa kule kuzimu wajifunze kama unavyoona hivi na waeleza. Alitaja hivi, asema mimi baada ya kufika pale kwenye kanisa niliingia nikaona wale wote siwezi kuingia kwa sababu kazi yangu ni kwa yule mchungaji. Kumbe yule mchungaji kwa wanakwaya wake, ndio maana mimi nilikuwa nawaambia sema, mchungaji, msione sisi tunapata na majaribu, nyinyi hamna majaribu. Baba ana shida, anatafutwa kila sekta. Na naweza nikawaambia kwamba katika wachungaji ambao mimi niliwasaka mimi kama mimi kwa mkono wangu kwamba nawasaka duniani na majina na picha, siongei kwa sababu ya sifa, kwa sababu na shida nimefika hapa, au siongei kwa kufaidisha au kumuinua baba, hapana. Naongea kile kitu ambacho fikiria kuja kutoka kule Sumbawanga nikaja Mbeya nikaja mpaka hapa. Nimeshaingia makanisa mengi sana, umeona? Lakini jiuliza kwa nini nimefika hapa, mpaka mimi nilikuwa najiuliza. Lakini kwa majina ambayo nilikuwa nayaona kule na ambayo makanisa ambayo nilikuwa nayaingia, sikuwahi kuona picha ya baba huyo.
Amen.
Msishangilie tu kwa furaha, shangilia huku mkiomba.
Kwa sababu ni kazi na ni hatari kubwa, sababu nafuatiliwa sana. Sikuwahi kumuona kwa wachungaji ambao nimekutana nao.
Ulikuwa unaona wachungaji huko chini?
Na
Ulikuwa unaona wachungaji huko chini?
naweza wakasema kweli nilikuwa naona, kwa sababu iko hivi. Mimi cha kwanza nilipofika hapa nilikuwa sijui kama kwanza nitakanyaga hapa, kwa sababu safari yangu kutoka Sumbawanga mpaka kufika hapa ilikuwa ya misukosuko sana mpaka kufika hapa. Na huyu aliyenielekeza kufika hapa alitumia simu yake, mambo ya YouTube, akanionyesha, akasema wewe umezunguka wachungaji lakini huyu ushai kufika. Sikukuona kwenye video, katika ushuhuda na katika matamshi ya uombaji ndio nilipogundua kwamba huyu yuko mbele za Mungu. Nikamwambia yule kaka, akasema ningekuwa na uwezo ningefika kwenye ile kanisa ningepona, kwa sababu nasikiliza matamshi yake na matamshi hawa ni tofauti, kwa sababu walio wengi mimi walikuwa wananikuta kule wanachukua nguvu,
Wachungaji wanaenda kuzimu.
na wanachukua nguvu kwa ajili ya kutosha wanadamu ili wapate watu watajiri kufanya biashara yao.
Wanachukua nguvu. Wanachukua pete, wanachukua vitu gani?
Nguvu wanazochukua kuna aina nyingi. Anaweza akapewa sharti tu, kwa sababu kuna wanadamu ambao sasa hivi wanakariri kwamba shetani aligundua kwamba wanadamu sasa hivi wameisha kariri kwamba akimwona mchungaji anapeta mkono wa kulia, huyu anatumia nguvu za giza. Oh, sijui ana kitambaa anatumia nguvu za giza. Ilianza sekta hiyo. Ilianza, lakini baadaye wanadamu wakagundua baada ya kufundishwa. Ibilisi naye akakaa kikao akasema hapana, wanadamu sasa hivi wanaenda kutugundua. Tuwape wachungaji wanaokuja huku, tuwape masharti tu. Kwa hiyo anachofanya mchungaji ni kusimama yeye kama yeye. Ila masharti yao ni kwamba anavyotamka kwenye jina la Yesu, asitamke neno moto.
Sitamke neno moto.
Akitamka neno moto, moto unafanya kazi kweli katika ulimwengu wa roho kuzimu. Ukimaanisha
Amen. Aha.
usitamke. Yaani kama unataka kuishi nao kule kufanya kazi zao, usitamke. Jitahidi sana, na mchungaji anajihadhari sana juu ya hilo. Hata tamka kwa jina la Yesu. Na kitu cha pili wanakuambia asiwe mpekuzi wa Biblia. Asiwe mpekuzi wa Biblia. Akifika tu, ndio maana unaweza kukuta naingia kanisani. Leo mwalimu tulikuwa madarasa amefundisha naye kaigusa mimi ndani ya nafsi nikasema kweli. Amefundisha naye kwamba machungaji walio wengi utakuta kuna kwaya zaidi ya 7 8. Kwaya watoto, kwaya wazee, kwaya kama ya bibi uliyekuwa umemsimamisha hapa naye eti wanaimba bibi vijana, anaimba vijana wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi cha kwaya. Kwa mfano kuna kanisa moja linaloitwa Mito ya Baraka pale.